Bambo la Mtaa.
Moja kwa moja kutoka Dar es Salaam, mtazamaji hujambo na karibu kwenye mwendelezo wa vipindi vyetu kutoka hapa TCRA, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, kipindi ambacho kina lengo la kutoa elimu kwa wananchi kuhusu matumizi salama ya mawasiliano. Leo hii kutoka hapa TCRA tutazungumzia kuhusiana na usafirishaji wa vifurushi na vipeto, hasa kwa makampuni ambayo yamepewa leseni na TCRA kwa ajili ya usafirishaji huo. Ndugu yangu, unaweza kujiuliza, ikitokea kipeto ama kifurushi chako kimepotea, unafahamu wapi pa kwenda kuanzia? Leo hii kupitia kipindi cha Bambo la Mtaa utayajua yote haya. Mwenyeji wako naitwa Beni Mwanantala. Karibu sana, tuungane mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu cha Bambo la Mtaa. Na leo tunaye meneja wa huduma za posta kutoka TCRA Haruni Lemanya. Tutazungumza naye mengi mazuri, lakini kabla ya yote tupate maneno.
Rafiki, una hakika kuwa application zote kwenye simu yako unazitumia? Fahamu kwamba application ambazo hauzitumii na haujaziondoa kwenye simu yako zinaendelea kutumia data yako bila wewe kujua. Basi fuata hatua zifuatazo ili kuzuia hilo. Kwa watumiaji wa iOS, fungua Settings, kisha shuka chini kwenye application zako na ufungue unaohitaji kuzuia isitumie data yako. Utaona mpangilio wa vitu ulivyoruhusu vitumiwe na application hiyo, kisha bofya mobile data ili kuzuia isifanye kazi. Kwa watumiaji wa Android, fungua Settings, kisha fungua Apps. Fungua Apps Management au fungua application husika unayohitaji kuzuia isitumie data yako. Fungua kipengele cha Data Usage, kisha Disable Mobile Data ili kuzuia isifanye kazi. Linda data yako.
Naam, mtazamaji, kama ambavyo nimekujuza wakati tukifungua kipindi chetu cha Bambo la Mtaa, leo hii tutazungumzia kuhusiana na suala zima la vifurushi pamoja na vipeto. Unaweza ukajiuliza, vifurushi na vipeto, usafirishaji wa mabasi na magari mengine, kwa nini TCRA wanahusika hapa? Basi leo hii utakuja kufahamu umuhimu wa kutumia vifurushi na vipeto, lakini pia umuhimu wa kutambua kwamba TCRA wanahusika moja kwa moja katika usafirishaji wa vitu hivi. Karibu sana, kipindi hewani ni Bambo la Mtaa. Tunaye hapa Haruni Lemanya, meneja wa huduma za posta kutoka TCRA. Haruni, karibu sana bwana.
Nashukuru sana, asante.
Ndio. Haruni, hebu tuambie kidogo, mtu anaweza akajiuliza vifurushi na vipeto kwanza ni vitu gani hivi?
Asante sana. Kwanza kabisa, vifurushi na vipeto vyote ni sehemu ya mzigo, mizigo. Hii mizigo ambayo tunaweza tukaisafirisha kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Lakini mizigo ambayo inaweza ikasafirishwa kutoka sehemu moja kwenda nyingine ambayo itakuwa imeandikwa anwani, hiyo ndo tunaigawanya. Nyingine inaitwa vipeto ikiwa mizigo midogo midogo, nyingine inaitwa vifurushi. Kwa hiyo usafirishaji wa posta kimsingi ni usafirishaji wa vitu ambavyo vimeandikwa anwani ya mtu mwingine. Posta yeye ni mkakati, anatoa vitu upande mwingine kupeleka upande mwingine, au kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Sasa usafirishaji huo unakuwa kwa kweli unaratibiwa na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania kama sheria ambavyo inaruhusu kwamba maeneo ya kusimamia, maeneo ya simu, maeneo ya internet, maeneo ya usafirishaji wa posta na utangazaji. Sheria imetoa hiyo ruhusa na inasimamia kisheria kabisa.
Mtu anaweza akajiuliza, anaweza pia akatumia kipeto hiki kuweka fedha ndani?
Hapana, haturuhusiwi kabisa kutuma fedha kwa njia ya posta au kwa njia hata hiyo tunasema wasafirishaji binafsi tunaoita courier, ambao mabasi nayo pia yamo. Sababu ni nzuri tu kwamba fedha kama fedha zina sheria yake ya usafirishaji. Tumesema hapa kwamba vipeto au vifurushi ni mizigo midogo midogo ambayo inakuwa imeandikwa anwani ya anayetumiwa na anwani anayetuma. Sasa tunazungumzia utaratibu wa kutuma vitu. Tunazungumzia kipeto kama kitu kinacho kamzigo kadogo kenye vitu vya ndani vyenye thamani, si fedha. Fedha ni fedha, lakini kipeto ni kitu ambacho kimewekwa ndani yake kitu cha thamani. Of course utakuwa umepata kwa fedha. Kwa hiyo fedha tangu miaka mingi mingi iliyopita Iliondolewa kabisa katika usafirishaji wa kutumia vipeto na vifurushi. Una utaratibu wake huo, na Tanzania kama nchi ambayo tumesaini mikataba ya kimataifa tunaheshimu utaratibu wa usafirishaji wa pesa. Kwa hiyo ni rahisi sana kutumia shirika la posta au makampuni ya simu ukatuma fedha.
Sawa, pengine mtachukua hatua gani mkibaini kwamba kuna mtu ambaye yeye ana safirisha ama anatoa huduma hii ya usafirishaji wa vifurushi na vipeto lakini hajasajiliwa na TCRA?
Kuna taratibu. Kwanza, wale ambao wamo katika soko sasa hivi wanapita TCRA, wanaomba leseni baada ya mchakato fulani ambao unahakikisha kwamba TCRA lazima ikujue wewe ni nani unayetaka kufanya hii kazi, unaishi wapi, anwani yako, ni kweli ni mzalendo, ni mtu halisia ambaye unataka kufanya hiyo kazi. Ukishamaliza hiyo kazi wanakupa leseni. Leseni ile ina masharti, utalipia gharama kiasi fulani kutokana na aina ya biashara hiyo unayofanya. Sasa wale wengine ambao hawana leseni hizo wanachukua njia ya mkato. Kuna taratibu ambazo ukikamatwa kwenye hiyo biashara itachukuliwa hatua, na hatua zipo katika kanuni za posta za ambazo zimewekwa na sheria kutokana na sheria ya POCA. Kuna taratibu ambazo zitafuatwa na ikibainika kabisa kwamba ni kwa makusudi, basi kuna adhabu ambazo zimeainishwa mle.
Mtazamaji, kama ndio kwanza unaungana nasi, kipindi hewani ni Bambo la Mtaa kutoka hapa TCRA. Tunaye hapa Haruni Lemanya ambaye ni meneja wa huduma za posta kutoka TCRA. Tunazungumzia kuhusiana na vipeto. Unaweza kujiuliza kipeto ni kitu gani kama ambavyo tumekuambia, lakini kama umejiunga na sisi hivi sasa ni kwamba kipeto ni mzigo mdogo sana ambao unabeba vitu vya thamani kwa ndani, lakini kuna vifurushi. Kuna vifurushi vile ambavyo ni vikubwa zaidi ya vipeto. Kwa hiyo TCRA wao ndio wanasimamia. Lakini hebu tujiulize, kuna umuhimu gani wa kutumia vifurushi na vipeto kwako wewe mwananchi na kwangu mimi pia hapa nilipo na kwa ndugu yangu Lemanya na wote kwa ujumla? Kuna umuhimu gani wa kutumia vifurushi na vipeto katika usafirishaji?
Asante sana ndugu mwananchi. Kwanza tujue kwamba mahali tulipo sasa hivi tuko katika uchumi wa kidijiti. Huu uchumi wa kidijiti unaenda sana na teknolojia. Sasa katika uchumi huu wa kidijiti ni kwamba wale waliozalisha vitu kwa wingi mahali fulani ndio wanaweza wakapeleka mahali ambapo havikuzalishwa hivyo vitu. Kwa hiyo huu uchumi wa kidijiti unakuwezesha wewe kujua hivi vitu ninavyotafuta mimi ambavyo hapa nilipo katika mazingira yangu havipo, naweza nikapata wapi? Ukipata kwa kutumia teknolojia na kulipa kwa kutumia teknolojia, namna ya kufika sasa itafika kwa wasafirishaji wa posta. Kwa hiyo usafirishaji wa vifurushi na vipeto ni muhimu sana katika uchumi wowote ule, kwa sababu vinavyozalishwa vinaweza vikaliwa, na vinaliwa kwa sababu watu wanaagiza, na vinaagizwa vinawafikia kwa sababu natumia mashirika ya posta ambayo yanakusafirishia mpaka mahali ulipo.
Haya mtazamaji, huo ndio uchumi wa kidigitali, digital economy. Tunaiona hapa katika kwa njia ya vitendo kabisa kutoka hapa TCRA. Tumeambiwa kwamba hivi sasa mambo yote ni kidigitali. Kwa hiyo safirisha, uza, nunua, agiza kwa njia ya kimtandao. Sasa Lemanya, hebu tuangalie mwananchi kwa mfano, ikitokea bahati mbaya, hatuombi, amesafirisha kifurushi chake ama kipeto, lakini hakikumfikia. Hatua ya kwanza aende wapi?
Hatua ya kwanza kabisa anaenda kwa yule ambaye amempa huo mzigo au kampuni ambalo limepokea ule mzigo. Akishaenda kule atapata utaratibu wa namna gani atakipata kile kifurushi. Sasa shida inakuja kama hunatumia kampuni ambalo halijasajiliwa. Hapo ndo shida. Unafuatilia wapi? Kwa hiyo hapo unakuwa na changamoto kubwa kwa mwananchi kupata huduma inayotakiwa kwa sababu ametumia kampuni ambalo halijasajiliwa.
Aha. Kwa hiyo mtazamaji, ni kwamba ikitokea umesafirisha kipeto chako hiki hapa ambacho ndani kuna mzigo wa thamani, Ama kitu cha thamani ama kifurushi chako, halafu kifurushi ama kipeto hakikufika kwa wakati ama kikapotea, halafu ukaenda kwa mtoa huduma kampuni ya basi fulani ambayo ina leseni ya TCRA, halafu ukaona kwamba hupati msaada wowote, hatua inayofuata njoo TCRA, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Halafu akifika hapa mwananchi anamjua.
Akifika hapa mwananchi atatoa yale mazungumzo ambayo wamekuwa nayo na ile kampuni, iwe kampuni kama kampuni au kampuni ambayo ina mabasi. Ataleta vithibitisho vyake vya kwamba amepoteza kifurushi au kipeto tarehe fulani, atatoa vielelezo vyote. Na hapa kuna deski letu la huduma kwa wateja, litamsikiliza, litaangalia vile vielelezo na kumsaidia namna ya kupata huo mzigo au kupata fidia ya huo mzigo.
Asante sana. Ndugu yangu Mtanzania, ni kupatie tu wosia hapa kwamba hakikisha kwamba unatumia makampuni ambayo yana leseni ya TCRA. Tumekuwa na mazoea ya kuamini watu, yaani mtu anamkuta stand tu pale ya mabasi, anambia bwana kiboksi changu hiki hapo, utamkuta mtu kavaa nguo nyekundu pale stendi, ukifika mpatie, mimi ndo nimefikisha mzigo hivyo, utaibiwa. Sasa hivi mambo ni kidigitali, tumia vizuri makampuni ambayo yana leseni ya TCRA kusafirisha mizigo ili tuweze kukuza uchumi wetu kimaendeleo, na hii ndio fursa yenyewe ya TEHAMA, ndiyo teknolojia ya habari na mawasiliano na uchumi wa kidigitali. Ndiyo. Ndugu yangu Lemanya, mimi nikushukuru sana bwana.
Naam. Asante, nashukuru sana.
Asante sana.
Asante sana kwa muda wako.
Naam, mtazamaji, nikitoka hapa nitakwenda kuzungumza na wadau na nafikiri leo nitakuwa pale katika stendi ya Mbezi kwa Magufuli. Hili ni Bambo la Mtaa kutoka TCRA.
Baba we, umesikia tangazo la TCRA
Eh. Tangazo la TCRA kuhusu?
kuhusu kuhakiki kitambulisho chako kama hakuna mtu mwingine aliosajilia kwa kupiga namba *106#?
Mimi mbona nimemsajilia mtu?
Umemsajilia mtu?
Eh.
Jama, hujui kama kosa kisheria? Kwa nini umemsajilia?
Aye, sio alikuwa anamkatalia pale mawakala, nimemsaidia.
Mama we, hivi unajua uliomsajilia kama itatokea wanabishana na mtu kwenye simu kamtishia maisha, kwa bahati mbaya amefariki, wakija kutafuta kwenye usajili unaonekana wewe kule, utakuja kukamatwa uende jela.
Wewe Bwakila jela.
Janja ruka, usikubali kutapeliwa. Ujumbe huu umeletwa kwenu na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, TCRA.
Naam, mtazamaji, kipindi chetu cha Bambo la Mtaa kutoka hapa TCRA bado kinaendelea na kwenda kuungana hapa na mkurugenzi wa Manispaa ya Ubungo. Atakwenda kujitambulisha na atatuambia kuhusiana na kama ambavyo nafahamu tunazungumzia usafirishaji wa vipeto na vifurushi. TCRA wanatoa leseni kwa makampuni ya usafirishaji kuweza kuhudumia wananchi katika usafirishaji wa vipeto na vifurushi. Ana wito gani kwa wewe mwananchi ambaye umekuwa ukija hapa katika kituo hiki cha kimataifa cha Magufuli? Mkurugenzi, habari yako bwana?
Nzuri, habari ya kazi?
Safi, kwema.
Kwema.
Hongera kwa kazi.
Asante, hongera na wewe pia.
Asante sana. Kwa faida ya umma ungejitambulisha.
Ya, naitwa Beatrice Dominic, ni mkurugenzi manispaa ya Ubungo.
Safi. Leo tunazungumzia kuhusiana na vipeto na vifurushi. Una wito gani kwa mwananchi ambaye amekuwa akitumia usafiri mbalimbali kwa ajili ya kusafirisha vipeto na vifurushi? Sasa hivi TCRA wanasema makampuni yenye leseni yapewe kipaumbele katika kuwatumia watu kusafirisha.
Ya, nachoweza kuambia wananchi wote na wasafiri wote ni kwamba tayari TCRA imeona umuhimu wa kutoa leseni za usafirishaji wa vipeto na vifurushi kwa makampuni ya mabasi. Kwa hiyo wito wangu kwa abiria wote, kwa wananchi wote wanaosafirisha mizigo, wahakikishe wanapokuja na mizigo yao kwenye kituo kikuu cha mabasi cha Magufuli, basi wajiridhishe kwamba kampuni wanayokwenda kutuma mzigo imesajiliwa na TCRA. Faida zake ni kwamba hata kama watamisplace mzigo, bado utakuwa na fursa ya kupata mzigo wako kwa sababu ni kampuni inayoaminika. Kwa hiyo shime wote tuhakikishe tunasafirisha mizigo kwa kutumia makampuni halali ambayo yana leseni toka TCRA. Yeah.
Na tumekuwa tukishuhudia wananchi wengine wakipotelewa na mizigo wanashindwa pa kukimbilia kwenda ni wapi, lakini TCRA wanasema mlango uko wazi. Mtoa huduma ambaye ulimpa mzigo akishindwa kufikisha mzigo wako, njoo lalamika TCRA. Nini unawaambia wananchi sasa?
Kama ulivyosema, ni fursa. Ni fursa ya aina yake, kwa sababu kama utakumbuka hapo nyuma, mtu anaondoka na kimzigo boksi, anampa konda au anampa mpiga debe, hajui mzigo kama umefika, end of the day anapoteza mzigo. Lakini kwa faida hii na kwa taarifa hii muhimu ambayo TCRA wameitoa, basi Tutumie hiyo fursa kwa sababu utakuwa kuna kufidiwa kama unavyopoteza mzigo kwenye kampuni yoyote iliyosajiliwa, basi na sisi tuhakikisha tunasafirisha mizigo kwenye makampuni yenye leseni za TCRA.
Mkurugenzi, nikushukuru sana.
Asante sana, karibu.
Anaitwa Beatrice Dominic, ni mkurugenzi wa manispaa ya Ubungo. Hapa pembeni yupo meneja wa kituo hiki cha kimataifa cha Magufuli. Yeye tutazungumza naye na atatutembeza katika maeneo mbalimbali ya watoa huduma ndani ya kituo hiki. Hili ni Bambo la Mtaa kutoka TCRA. Mimi naitwa Beni Mwanantala. Tunazungumzia vipeto na vifurushi. Karibu sana mtazamaji. Mtazamaji, baada ya kuzungumza na mkurugenzi wa manispaa hii ya Ubungo, nilikwambia tutakuwa na meneja wa kituo hiki cha mabasi cha kimataifa cha Mbezi hapa Magufuli, ndugu yetu Isaka Waziri atakwenda kutuambia kuhusiana na kasi ya wananchi kutumia kituo hiki cha kimataifa kusafirisha vipeto na vifurushi ipoje. Atakwenda kutuambia. Karibu sana mtazamaji, kipindi cha Bambo la Mtaa bado kinaendelea. Bana Waziri, karibu sana bwana. Mambo vipi ndugu yangu?
Salama kabisa.
Bana, kwema kabisa?
Kwema kabisa.
Kazi inaendaje hapa Magufuli?
Kazi inakwenda vizuri.
Inakwenda vizuri.
Iko vizuri.
Wananchi vipi?
Wananchi wako vizuri.
Wanafurahia huduma nzuri.
Huduma zinakwenda vizuri na wanaendelea kuzitumia.
Na naona sasa mmeboresha pia mifumo ya uingiaji ndani hapa kidigitali.
Ya kimsingi kwa sababu teknolojia imekuwa, tunataka watu wahudumiwe na teknolojia zaidi ili kimsingi kuongeza kasi ya mapato lakini na kudhibiti mapato yanayopatikana.
Safi sana. Hebu turejee katika usafirishaji wa vipeto na vifurushi, manake leo tunazungumzia vipeto na vifurushi. Wananchi wanatumia vipi kituo hiki kusafirisha vipeto na vifurushi?
Kimsingi kama ambavyo unajua, hichi kituo ni kituo kikuu cha kimataifa cha mabasi ya Magufuli. Ndio kituo kikubwa kwenye nchi hii katika masuala ya usafirishaji. Kwa hiyo kwa maana kasi ya usafirishaji wa vipeto na vifurushi ni kubwa ukilinganisha pia na maeneo mengine. Kwa hiyo fursa iliyopo kusafirisha vipeto na vifurushi ni kubwa zaidi hapa kwenye kituo cha mabasi kuliko hata maeneo mengine. Kwa hiyo niwashukuru TCRA kwa maana kwa kazi kubwa wanaifanya, kwa maana kuna watu ambao wafanyabiashara ambao wamesajiliwa kwa ajili ya kutuma vipeto na vifurushi. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba wakishasajiliwa kwenye mfumo wa TCRA, manake mwananchi au mtumiaji wa kituo akituma mzigo anakuwa ni salama zaidi kuliko kutuma mzigo kwa mtu mwingine ambaye hajasajiliwa na TCRA.
Tunafahamu kwamba TCRA wanatoa leseni kwa makampuni ya usafirishaji kwa ajili ya kutoa huduma hiyo ya usafirishaji wa vipeto na vifurushi. Nini rai yako kwa makampuni ambayo yanatoa huduma kupitia kituo hiki cha kimataifa?
Niombe tu wale ambao wamepewa leseni ya TCRA watoe huduma zao kwa ufanisi na kwa weledi ili wananchi waendelee kufurahia huduma zao. Kwa kuzingatia hilo, kwa maana wananchi waendelee kufurahia huduma zao, maanake hata wale wengine ambao hawajasajiliwa na TCRA watapata morali na kuhakikisha kwamba na wao wanasajiliwa ili huduma zao ziendelee kuwa bora na kwa ufanisi zaidi.
Nikushukuru sana bwana.
Asante sana, kushukuru sana pia.
Asante sana. Lakini kabla sijakuacha, nataka unipeleke kwa wale jamaa ambao wanasafirisha vipeto na vifurushi kupitia kituo hiki cha kimataifa cha Mbezi hapa Dar es Salaam.
Ndio, asante sana.
Hapo vipi?
Uko vizuri.
Hapo sawa eh?
Hapo sawa.
Naam, mtazamaji, tunakukumbusha tu kwamba hakikisha unasafirisha mzigo wako vipeto na vifurushi kupitia kampuni ambayo imepewa leseni na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Usifike hapa Mbezi hapa stendi ya kimataifa hii ya Magufuli ukasema bana umemwona tu mtu kavaa nguo nyekundu unasema bana unakuwa na Dodoma, chukua mzigo wangu nipelekee, utatapeliwa. Sasa hivi unasafirisha kisasa, mambo ni kidigitali. Tumia ndugu zetu wa posta au tumia mfumo huu ambao tunazungumzia wa vipeto na vifurushi. Hili ni Bambo la Mtaa, mimi naitwa Beni Mwanantala.
Enyi wananchi wetu, tunawakumbusha kwa ujenzi wa taifa, sheria zipo na
Halo.
Habari, mimi ni mwakilishi kutoka huduma kwa wateja ya mtandao unaotumia. Napenda kukutaarifu kuwa kuna pesa umetumiwa kimakosa. Kwa hiyo nakuomba utume hiyo pesa kwa namba nitakayokutumia kwenye message tafadhali.
Hauwezi kunitapeli. Tumepewa elimu ya kutosha na TCRA. Mawasiliano ya mteja na mtoa huduma mtandao ni kwa namba 100 tu. Ukitumiwa message ya utapeli kama hii, kutuma pesa kwenda kwa namba usioifahamu, usitume, ni utapeli. Tuma ujumbe na namba iliyokutumia ujumbe wa kutapeli au kukupigia kwenda 15040. Ni bure kabisa.
Janja ruka, usikubali kutapeliwa. Ujumbe huu umeletwa kwenu na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA.
Mtazamaji, tumetoka Fanikiwa kuzungumza na watoa huduma ambao wanazo leseni za Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA katika kutoa huduma ya vifurushi na vipeto, kuwasaidia wananchi kusafirisha mizigo kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Wapo watoa huduma wengi kama ambavyo wanashuhudia katika eneo hili, lakini tutakwenda kuzungumza na baadhi yao akiwemo msimamizi wa eneo hili kutoka kituo cha Tashrif ambao wao wenyewe wanasafirisha mizigo kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine. Wao wanayo leseni ya TCRA na wanatoa huduma kikamilifu na wameaminiwa na wananchi. Karibu sana ndugu yangu. Karibu sana bwana. Tutazungumza naye hapa. Mambo vipi?
Safi kabisa.
Unaitwa nani bwana?
Naitwa Bwana Michael, nafanya kazi na kampuni ya Tashrifu Trans inayomiliki mabasi ya Tashrifu Express.
Safi kabisa.
Ndio.
Hebu tuambie kwanza, unajisikiaje kumiliki cheti hiki ama leseni hii ambayo mmepewa na TCRA kama kuaminiwa katika utoaji wa huduma?
Kwanza tuwashukuru TCRA, lakini pia niwashukuru viongozi wetu wa kampuni ya Tashrifu kwa kutambua umuhimu wa kuwa na dokumenti muhimu zitakazosaidia kwenye kukuza biashara zao. Dokumenti hii inasaidia kuaminika na wateja na abiria pia, kwa sababu anajua akileta mzigo kwenye kampuni hii maana yake mzigo wake uko salama, na hata ikitokea changamoto ana sehemu ya kufuatilia. Kwa hiyo nashauri na wale ambao wafanyabiashara wengine ambao wanafanya hizi biashara za usafirishaji wa vipeto na vifurushi kuhakikisha wanasajiliwa. Hii ni kuepuka usumbufu. Sisi tulijitambua muda mrefu, kwa tunashauri na wengine wajitambue ili wafanye kazi zao kwa uhuru. Hayo ndo ya kwangu.
Safi kabisa. Tangu mmepata leseni hii kutoka TCRA, mwitikio wa wananchi, wateja kuwaamini na kutumia kampuni yenu katika usafirishaji umekuwaje?
Kwanza kuna mashirika huwa hayawezi kutuma mpaka yaulizie, jamani mmesajiliwa? Na hichi ndio kitu tunachojivunia, kwa maana mpaka leo kwenye usafirishaji wa mizigo biashara yetu imekuwa, cha kwanza. Lakini cha pili, tunafanya kazi hatuna hofu, hatuwazi ni lini tutafuatwa au tutaulizwa kitu gani, kwa sababu tunajua tupo kamili.
Ndugu yangu Mtanzania, hii unayoiona hapa ni leseni ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Ni leseni ambayo kampuni ya usafirishaji inapewa na TCRA. Manake nini? Wewe mwananchi, mzigo wako usipofika mahali husika, utakapoenda kwa mtoa huduma, kwa mfano kama kampuni hii, alafu mzigo wako umepotea, wakishindwa kukusaidia hawa, wewe njoo moja kwa moja TCRA. TCRA watakusaidia kwa sababu huyu bwana ana leseni ya TCRA na hivyo basi utapata haki zako zote. Huu ndio umuhimu wa kutumia vizuri TEHAMA, teknolojia ya habari na mawasiliano. Safirisha vipeto na vifurushi kwa kampuni ambayo imepewa leseni na TCRA. Mimi naitwa Beni Mwanantala, bado tuko pamoja mtazamaji. Bana, hongera sana eh?
Asante, karibuni sana.
Hongera sana mzee. Hongera sana ise. Kazi inaendelea.
Bravo kwa TCRA.
Asante sana. Naam mtazamaji, usitoke, bado tupo pamoja. Mtazamaji, tunazungumzia vifurushi na vipeto kama ambavyo unashuhudia hapa. Ni vifurushi lakini pia kuna vipeto vipo hapa ambavyo vinasafirishwa kwenda mikoani, lakini pia vingine vinapokelewa. Moja kati ya jambo ambalo TCRA wamelifanya ni utoaji wa leseni kwa makampuni ambayo yanafanya kazi ya usafirishaji. Wananchi wameamini na hata vijana wa bodaboda sasa wamepata fursa ya kusafirisha vipeto pamoja na vifurushi kwenda kwa wateja katika maeneo mbalimbali. Na kama ambavyo unafahamu hivi sasa nchi yetu ya Tanzania ina anwani za makazi kila kona. Bodaboda wapo hapa, watazungumzia na wao namna ambavyo TCRA wamesababisha wao kupata fursa nyingi ya kupeleka mizigo maeneo mbalimbali kwa maana ya vipeto na vifurushi. Mambo vipi?
Safi kaka.
Bana, kwema lakini unaitwa nani bwana?
Kwema kabisa. Naitwa Saidi.
Saidi nani?
Saidi Juma.
Saidi Juma, hebu niambie, TCRA wamesaidia vipi nyie kupata shughuli hapa za usafirishaji wa vipeto na vifurushi?
Kiukweli TCRA wamefanya jambo zuri sana kuwapa idhini hawa makampuni mbalimbali kwa ajili ya usafirishaji wa hivi vipeto pamoja na mizigo hii. Tumepata fursa kubwa sana na tumepata ajira. Sema tumepata ajira kubwa nzuri. Kiukweli tunapata pesa, tunajikimu kimaisha. Alhamdulillah, tunashukuru Mungu. Mambo yamekuwa mazuri, mambo yanapendeza. Tunaendelea na maisha kama kawaida.
Safi kabisa, safi kabisa. Wewe unatumia simu?
Mimi natumia simu, naam.
Simu yako imekusaidiaje katika shughuli mbalimbali za maendeleo hasa katika mawasiliano?
Simu imekuwa ni neema kubwa sana hasa kwangu mimi, kwa sababu inaniunganisha kati ya Wateja na watoa huduma. Kiukweli imeniunganisha vizuri sana. Mwanzo ilikuwa ni vigumu sana kuwapata wateja, lakini baada ya TCRA kuwapa idhini hawa kusafirisha mizigo yao na kufikisha kwa usalama, kiukweli hata wateja tumepata kwa wingi sana, na simu imenisaidia.
Bana, nikushukuru sana.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Asante brother.
Naam, mtazamaji, kipindi hewani ni Bambo la Mtaa. Tupo katika stendi hii ya kimataifa ya Mbezi hapa Mbezi Magufuli. Ndugu yangu Mtanzania, hapana shaka kupitia kipindi hiki cha leo cha Bambo la Mtaa umefahamu faida za kusafirisha kipeto ama kifurushi na kampuni ya usafirishaji ambayo imepewa leseni na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, ili mzigo wako, kifurushi chako ama kipeto kiwe salama kinapotoka na kinapokwenda. Mtazamaji, ni kushukuru sana. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Kwa niaba ya mpiga picha Riziki Lupato yupo nyuma ya kamera, mimi naitwa Beni Mwanantala, niseme asante na bye bye mtazamaji.